Asha na Adamu walipendana sana, na Adamu alikuwa na mke mmoja tu kama tunavyoona. Wametofautiana kuzaliwa miaka 10. Yule mwaka 1920, huyu mwaka 1930. Pia wamepishana miaka 10 kufa. Yule 1999, huyu amekufa 2009. Siku ya kufa na siku ya kuzikwa tarehe zilifanana, kasoro miezi tu, na wote wameishi miaka 79. Kwa hiyo tunaona inadhihirisha kwamba hawa watu walipendana sana. Ehe, sasa ya, ni mambo ya ajabu kabisa hayo, kwa sababu haijawahi tokea wote muishi miaka inayolingana na wote mfe tarehe moja na mzikwe tarehe moja, kasoro miezi tu ndio ilitofautiana.
Very surprised.
Wengi wanamfahamu sana huyu bwana Spika na mkewe kwa sababu walikuwa wanaishi hapo mbele. Tuna gorofa letu lile ambayo ilikuwa ndio nyumba ya Spika, alijengewa na wamisionari kama zawadi. Nadhani huwa tunalionyesha sana kwenye Safari Channel.
Okay.
Ehe. Asha na Adamu ndo walimzaa huyu bwana Mtwa Abdul Adam Sapi Mkwawa, ambaye huyu ni kitukuu cha Mkwawa. Aliitwa Mtwa Abdul Adam Sapi Mkwawa, ndiye mtoto wa kwanza kwa Bi Asha na bwana Adam. Yeye amezaliwa 1949 na amefariki mwaka 2015. Yeye ndiye baba wa chifu wetu wa sasa hivi ambaye anaitwa Mtwa Adam Abdul Adam Sapi Mkwawa. Yeye ni kilembwe cha Mkwawa na anasoma chuo kikuu cha Tumaini na anaishi kule kule mjini kwa mama yake sehemu moja inaitwa Mkimbizi, kwa sababu yeye ndo mtoto wa kiume pekee kwenye familia yao. Na uchifu huu aliupata tangu akiwa shule ya msingi, kwa sababu hamna mwanamume kwenye familia yao. Walioanza ni dada zake. Mfano dada yetu anaitwa Fatuma Mkwawa, anasikika sana kwenye mass media, pia ndo mtoaji wa historia ya lile jengo la gorofa ambapo ndipo alikokuwa anaishi spika wetu wa kwanza wa bunge.
Okay.
Ehe, ila mke wake huyu bwana bado mzima, na ndio maana mmeona tuna kaburi moja tu hapa, hayapo mawili kama pale tulipopita na kule kwingine. Kwa hiyo huyu bwana mkewe bado mzima, anaishi huko huko mjini na mwanae.
Tunaendelea, endelea kufuatilia Ambwene Media, stay hapo. Kwa hiyo tunaendelea mdogo mdogo, nadhani kuna kitu unaendelea kukipata eh? Madam, tuende zetu basi tumalizie.
Karibuni sana.